Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Katika madhara ya kutamani vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha watu wengine ni kwamba huenda mtu kwa kule kutamani kwake huko kukampelekea kuingia katika hasara. Badala ya kumwomba Allah katika fadhila zake, akatamani neema na kheri na baraka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mwingine, likamuingizia hilo katika nafsi yake hasadi. Tukio la Habil na Qabil, watoto wawili wa Adam alayhi salam, ni dalili tosha juu ya haya tuyasemayo. Kutamani vile ambavyo Allah akawaneemesha watu wengine ni husda, na husda inaangamiza, inampeleka mtu kunako hasara. Qabil alipotaka kumuoa dada yake aliyezaliwa naye, ambaye kwa utaratibu wa kipindi kile kwa watoto wa Adam alistahiki kuwa ni mke wa Habil, mdogo wake Qabil, akamhusudu mdogo wake Habil kwa sababu mke wake atakuwa ni mzuri sana kuliko yule aliyezaliwa na Habil ambaye atakuwa ni mke wa Qabil. Alipomhusudu yakatokea yaliyotokea. Baba yao akawaambia kila mmoja atoe qurban kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atoe sadaka yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye itakubaliwa na itapokelewa sadaka yake ndiye atakayemuoa yule mrembo aliyezaliwa pamoja na Qabil. Ikapokelewa sadaka ya Habil kuwa huyu ndiye mume halali wa yule binti aliyezaliwa pamoja na Qabil. Qabil hakukubali hilo jambo, akasema atamuua mdogo wake ili asimuoe yule binti aliyezaliwa naye ambaye ni mzuri kuliko yule aliyezaliwa na Habil. Mwisho wa yote, Subhanahu wa Ta'ala, aya 30 ya Suratul Maida anatuambia fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Ikamtuma nafsi yake na ikamshajiisha nafsi yake, yani nafsi ya Qabil, kumuua ndugu yake Habil kwa sababu tu ya yule binti aliyezaliwa naye ambaye ni mke halali atakayekuwa wa Habil, akamuua. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, kweli akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akageuka kuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Kutamani fadhila na baraka za watu, huenda jambo hilo likakupelekea kuingia miongoni mwa wale ambao kwamba watakula hasara. Chukua tahadhari, usitamani ambavyo Allah kwavyo amewafadhilisha watu wengine, badala yake muombe Allah katika fadhila zake.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.